Yes, karibu katika chaneli yetu. Hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini ili wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Katika kipindi cha leo tunakwenda kuzungumzia jinsi ya kupata mtoto wa kike kwa kuangalia mzunguko wa hedhi. Tunafahamu kwamba mzunguko wa hedhi ni kuanzia siku 28 mpaka na siku 21. Hivyo basi inabidi ufahamu siku hatari zaidi ya kubeba mimba ili uweze kufahamu njia hii. Ili ufahamu kitaalamu, siku hatari ya kubeba mimba ni siku ya 14. Hivyo basi inabidi uweze kuhesabu siku ya 14 katika mzunguko wako inaangukia lini. Siku ya kwanza tunapoanzia kuhesabu, tunaanza siku ya kwanza. Siku ya kwanza ni ile siku ambayo umeingia mwezini. Na kuingia mwezini sio lazima iwe tarehe moja, inatofautiana, inaweza kuwa tarehe 19 ndio unaingia mwezini, tarehe 20 ndio unaingia mwezini, au tarehe 3 ndio unaingia mwezini. Hivyo basi siku ya kuingia mwezini ile ndio tarehe, ndio siku ya kwanza yako. Kama inavyoonekana kwenye mchoro hapo, siku ya kwanza mpaka ya 5 ni siku ya hedhi, ya 6 mpaka ya 10 ni siku salama, ya 11 mpaka ya 18 ni siku hatari, na 19 mpaka siku ya hedhi tena hizo ni siku salama. Hivyo basi inabidi ujue mzunguko wako unaanza tarehe ngapi, na ile siku andika kama tarehe 1. Kama unaanza unaingia hedhi tarehe 7, basi hiyo utahesabu kama siku ya moja, siku ya kwanza. Tarehe 2 itakuwa siku ya tatu, tarehe 8 itakuwa siku ya pili, tarehe 9 itakuwa siku ya tatu. Kwa hivyo utaenda kuhesabu hadi ujue siku ya 14 itakuwa ni siku gani. Kwa baada ya hapo inabidi ufanye mapenzi tarehe 12. Tarehe 12. Kwa nini nakwambia ufanye mapenzi tarehe 12? Kwa sababu mbegu za kiume za wanaume zipo za aina mbili, mbegu ya kike na mbegu ya kiume. Zile mbegu zinapoingia katika mfuko wa uzazi huwa zinaishi katika muda tofauti tofauti. Mbegu za kiume zinaweza kukaa katika mfuko wa uzazi kwa siku 2 tu zikisubiria yai zirutubishe. Yai kama zijarutubisha, baada ya hapo zinakufa zote. Zinabaki mbegu za kike zinakaa siku 3 kusubiria yai irutubishe, na zenyewe zikikosa zinakufa zote. Hivyo basi mbegu unapofanya mapenzi tarehe 12 unakuwa umetegesha tarehe 14 inapofika. Kwa unapofanya mapenzi tarehe 12, mbegu za kiume zitakaa kuanzia tarehe 12 hiyo hiyo na tarehe 13 zitakufa, kwa sababu zitakuwa zimekaa siku mbili. Tarehe 12 na tarehe 13 zinakufa zile mbegu za kiume. Zinabaki mbegu za kike. Tarehe 14 inafika, zimebaki mbegu za kike, unapata mtoto wa kike. Kwa sababu tarehe 14 yai linakuja kurutubishwa sasa. Linakuta mbegu za kiume zote zimekufa, zimebaki za kike, na hapo anarutubishwa mtoto wa kike. Kama nadhani umeshanielewa jinsi ya kuhesabu siku na jinsi ya kupata mtoto wa kike. Kwa maelezo ya haraka haraka ni kwamba ukitaka kupata mtoto wa kike hakikisha umefanya mapenzi siku ya 11 na ya 12. Siku hizi ya 12 unakuwa umetegesha siku ya 4 ambayo ni siku ya 14 ambayo ni siku hatari sana ya kubeba mimba. Kuna asilimia 99.9 ya mwanamke kubeba mimba kipindi siku hii, kwa sababu ni siku ambayo yai linakuwa limetoka kwenye mfuko wa mayai limekuja kwenye mfuko wa uzazi ili lirutubishwe. Hivyo basi unapofanya mapenzi tarehe 12 unakuwa mbegu za kiume zinakaa tarehe 12 na tarehe 13 zinakufa, zinabaki mbegu za kike. Tarehe 14 yai linapokuja inakuta mbegu za kike linarutubishwa na mtoto anatengenezwa wa kike. Na hivyo ndivyo jinsi ya kupata mtoto wa kike kwa kutumia kalenda. Kama ni mgeni katika chaneli yetu, hakikisha umesubscribe. Katika chaneli yetu tunatoa mafunzo ya afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Hivyo gusa maneno mekundu hapo chini ili uwe wa kwanza kupata update hizi. Na pia tunaomba ulike video yetu na ushare ili kuweza kutusupport channel yetu tuendelee kutoa video kali kama hizi. Asante, karibu tena.